Leo 7 wakaunga mkono, 4 wakapinga. Ripoti yenyewe ilipowasilishwa, mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo vilevile ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Marsabit, Naomi Waqo, akasema kwamba madai matatu ambayo alikuwa anamzingira Mithika Linturi, akiwemo matumizi mabaya ya mamlaka, hayajaweza kuthibitishwa na mwasilishaji wa hoja hiyo, na kwa hivyo wao hawajampata na hatia yoyote. Na ripoti hiyo ilipowasilishwa pale, tumeona mgawanyiko katika kikao cha bunge, wengi wakipinga, wengine wanaunga mkono. Tumeona migawanyiko katika misingi ya vyama vya kisiasa vile vile. Wale ambao wamepinga wanasema kwamba ni kana kwamba kamati yenyewe ilikiuka uamuzi ulioafikiwa na bunge wiki jana, ambayo kupitia ile kura ambayo iliwasilishwa ama ilipigwa wakati wa kikao cha bunge, wabunge 149 waliunga mkono kutimuliwa kwa Mithika Linturi, 36 wakapinga, 149 waliunga, 36 wakapinga, watatu wakasusia kura hiyo, na ndiposa wakataka kamati yenyewe ibuniwe kuthibitisha madai yote yaliyokuwa yakimkumba Mithika Linturi. Sasa hivi leo katika kikao hicho wote wakaona kwamba ni kana kwamba ile kamati ilienda kinyume na matakwa ya wengi, ilienda kinyume na matakwa na kilio cha Wakenya, na ndiposa leo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi umeunga mkono ama umeridhika na uamuzi ambao umeafikiwa na ile kamati ya bunge kumhusu Linturi. Je, umeridhika na uamuzi wa kamati ya bunge kumnusuru Mithika Linturi? Tuelekezee ujumbe wako bila malipo. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Jukuwaa la KTN. Nitakuwa nikisoma kauli zako muda usio mrefu. Vile vile sasa wamesema darubini ni kwa rais kumtimua Mithika Linturi. Leo studioni mgeni wetu ni wakili Shadrack Wambui. Asante sana kwa kuwa nasi.
Shukran sana Zubeida.
Tumerejea katika kikao tulichokuwa nacho juma lililopita.
Naam.
Kwanza kabisa nimejifunza neno jipya, quasi judicial.
Quasi judicial.
Inamaanisha nini?
Naam.
Wamerejelea wengi, hata nilimsikia pale spika akieleza wenzake quasi judicial inamaanisha nini?
Naam. Inamaanisha ukiangalia muundo msingi wa katiba yetu tumepea ama tumetwika majukumu ya mambo fulani katika mili ama kamati tofauti tofauti. Kwa mfano jukumu la kubuni sheria tumelitwika jukumu lile kwa wabunge wetu. Jukumu la kuamua ama kuteua ama kutafsiri sheria ilivyoko tumetwika jukumu lile katika mahakama yetu, idara yetu ya mahakama. Kwa hivyo kuna vitengo kadha wa kadha, haswa unaweza sema pengine ni jopo ama kamati ambazo zinapewa nguvu sawa na idara ya mahakama kutafsiri ama kuamua changamoto ama maswali fulani yanayotokea katika uamuzi wa kesi. Kwa hivyo ukizingatia ile kamati ambayo ilikuwa inajaribu kumchunguza waziri Linturi kana kwamba pengine amekiuka katiba ama kana kwamba alihusika katika sakata hii ya usambazaji wa fertilizer gushi. Ni kumaanisha ya kwamba jopo lile lilikuwa na nguvu ama limewekwa ama limetwikwa nguvu na sheria, haswa ukizingatia kipengele cha 152 cha katiba, kujaribu kuchanganua ushahidi ulioko pale, kujaribu kubaini kana kwamba ushahidi ule umefika kiwango ambacho kinahitajika kisheria ili kuweza kumng'atua mtu yule katika mamlaka yake ama katika madaraka. Kwa hivyo uamuzi wake umekuja, umetolewa, umeletwa pale katika bunge, na ndiposa uamuzi ule ulikuwa unajaribu basi ndio ulikuwa unajaribu kuzungumziwa adhuhuri ya leo, na ndiposa ukaona dakika mwisho yule spika wa bunge akaamua ya kwamba lile jopo lililokuwa linaongozwa na Mheshimiwa Naomi Waqo ni jopo ambalo lina nguvu kisheria la kutoa maamuzi, na ndiposa linaitwa quasi judicial, linafanya kazi ya kutafsiri na kuamua.
Oh, si quasi, ni kwasi. Ama inalingana na
Ni inalingana pengine na shule ulivyoenda.
Asante kwa kutuelimisha kwa hilo, kwa sababu katika wale ambao waliowasilisha hoja zao, baadhi walitilia doa ripoti yenyewe wakisema kamati ilichukua jukumu la kuchunguza, lakini hawakuona uchunguzi wowote ukitekelezwa, wakitilia mfano kwamba kuna mashahidi wawili ambao walikuwa mashahidi wakuu katika hoja iliyowasilishwa kumtimua Mithika Linturi ambao hawakufikishwa mbele ya kamati hiyo, wakimtaja yule katibu katika Wizara ya Kilimo na vile vile yule afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kels Limited, wakisema kwamba hawakuona Ule ushahidi au uchunguzi ambao walioutarajia.
Naam. Naam. Naam.
Tunaporudi kwa quasi judicial, kamati kama hiyo inapotwikwa jukumu la kuchunguza, uchunguzi wenyewe unastahili kutekelezwa kwa namna gani?
Naam.
Njia ambayo inaridhisha, kwa sababu mara nyingi tunaona pale mahakamani au kotini ushahidi fulani unaletwa au kikapu ama kiatu au kisu kilichotumika na kadhalika.
Naam.
Ni ushahidi wa aina gani unaowasilishwa kwa kamati kama hii?
Naam. Naam, mambo ama matukio tulikuwa tunashuhudia juma lililopita ni kwamba lile tu ni ile kamati ile ni mojawapo ya kamati ambazo watu wanaenda kushindana. Kwa hivyo pale tulichokuwa tukishuhudia ni mashindano kati ya yule mheshimiwa wa Bumula, mheshimiwa wa Bumula na yule Mithika Linturi. Kwa hivyo walikuwa wanashindana, huyu ajaribu kuleta ushahidi wa kutosha ili pengine ile kamati iweze kuamua kwa kauli moja ya kwamba ameleta ushahidi wa kutosha kudhihirisha ya kwamba mheshimiwa Linturi alikuwa amehusika katika sakata ile. Na pande ile ingine Mheshimiwa Linturi pia alikuwa na jukumu la kujikinga, na ndiposa wakili wake huyu ni mkubwa wangu katika sheria, Muthomi Thiankolu alipokuja kusema ya kwamba maamuzi yake kulingana naye, mtazamo wake wa kesi iliyowasilishwa pale ulikuwa tu ni udaku wa mapenzi yaliyoanguka kati ya Linturi na pengine mheshimiwa yule mwingine ambao walikuwa yule mheshimiwa Eldai. Kwa hivyo wakati unajipata katika jopo lile ni mashindano, na katika mashindano yale ni wewe ulete ushahidi wako. Jopo haliko pale kukusaidia kufanya uchunguzi wa mambo uliowasilisha pale. Ingawaje lazima pia nieleze wasikilizaji na watazamaji ya kwamba lile jopo lina nguvu pia kisheria kutoa zile zinaitwa summons, ama kumshurutisha mtu aje pale ili kuweza kutoa ushahidi wake. Na lile jopo linafaa mwanzo lijishawishi ya kwamba ushahidi wa mtu fulani kama ni Zubeida ni wa maana sana katika uchunguzi wa jambo ambalo tunajaribu kulichunguza. Kwa hivyo kwa mtazamo wa jopo lile hawakuonelea umuhimu wa kuwashurutisha watu ambayo mheshimiwa huyu wa Bumula alikuwa anataka washurutishwe kuja pale ili kuweza kutoa ushahidi wake. Kwa kifupi, kwa mtazamo, na nasema kwa unyenyekevu sana, kwa mtazamo wangu lile jopo ni kana kwamba lilikuwa linaona la kwamba linaalikwa liweze kumsaidia huyu mheshimiwa wa Bumula aweze pengine kuweza kuprosecute ama pengine kufanikisha ombi alilokuwa anapeleka pale katika jopo lile, na ndiposa likakataliwa ombi lile.
Na nakumbuka alipowasilisha hoja yake mapema, kikao kilipoanza, Mheshimiwa Marianne Keitany alisema kwamba jina lake lilitajwa sana wakati wa kikao hicho siku zote mbili au mbili na nusu wakati ambapo kikao hicho kilifanyika kusikiza tuhuma zilizowasilishwa dhidi ya Mithika Linturi, akisema kwa sababu hakupewa nafasi ya kujieleza au kujitetea.
Naam. Naam.
Jina lake lilitajwa, alituhumiwa kufanya vitu fulani, lakini hakupewa nafasi kuweza kusikizwa.
Naam.
Akataka yale yote yaliyonakiliwa kwenye ripoti yenyewe yanayomhusu yaondolewe katika ripoti ambayo imewasilishwa, na tayari alikuwa amemwandikia Spika Moses Wetangula ambaye vilevile amesema amepokea barua yake na ombi hilo dhuhuri ya leo, lakini ilikuwa muda umepita kwa sababu ripoti tayari ilikuwa imewasilishwa mbele ya bunge.
Naam. Naam.
Lakini akasema kwa mujibu wa sheria za bunge kipengee 184 atapewa nafasi nyingine kujieleza na kujitetea mbele ya bunge, na hautakuwa mswada au mjadala, atakuwa anapewa nafasi kujitetea.
Naam.
Kwa hivyo inapofika wakati kama huu, mshukiwa ama mtu anatajwa bila kupewa nafasi kujieleza, inakubalika kisheria?
Naam.
Ama alitarajiwa kulalamika labda mapema ama kusema kwamba, kwa sababu nakumbuka kuna wengi walisema kwamba aalikwe, tusimjadili na hayuko hapa, aalikwe ajieleze, na ndio sababu alifika bungeni kuwasilisha swala hilo.
Mwanzo Naam. Mwanzo niruhusu pia basi kuelezea kwamba mimi nilikuwa mmoja wa mawakili ambao walikuwa pale katika mchakato ule, nikimwakilisha Mheshimiwa Marianne Keitany katika kesi zile. Na kwa kweli ukizingatia katiba tulionayo, mtu yeyote ambaye anatajwa kwa kulifanya ama kwa kutolifanya jambo fulani anastahili kikatiba kupewa nafasi ya kujitetea ili kuweza pengine wa kimombo wanasema kuclarify pengine kuweza kutoa maelezo pengine zaidi ili watu waweze kufafanua mambo mengine ambayo pengine hayajasemwa ama kumekuwa na nusu ukweli na nusu pengine uongo. Kwa hivyo ni haki ya kikatiba ya mtu yoyote ambaye anatajwa kwa kufanya jambo lolote kupewa nafasi ile kujitetea. Lakini kuna jambo lingine. Pili, yule mtu ambaye ama wewe ukiwa na ile haki pia unashurutishwa kikatiba uweze kuwa si mzembe. Yaani ni kumaanisha jambo lile linapokuja ama jambo lile linapotajwa, unafaa uwe pale, uwe ange, uwe na haraka, uwe na upesi ya kuweza kuwasilisha hoja yako mapema kabla ya wakati kupita. Kwa hivyo ukizingatia hii kamati iliyoongozwa na Mheshimiwa Naomi Waqo ni kamati ambaye imebuniwa kikatiba, haswa ukizingatia kipengele cha 152 na kina masiku kikatiba kutoa uamuzi wake, na zile siku ambazo ziko pale haziko masiku ni unastahili kutoa uamuzi wao baina ya kati ya siku 10. Zile siku 10 unahesabu mpaka siku za wikendi. Ni kumaanisha utahesabu mpaka Jumamosi, Jumapili, hata ile Ijumaa ambayo ilifanywa kuwa siku ya kwenda kuwa na mapumziko ya kupanda miti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni siku ambayo pia wanajaribu kutilia maanani wanapojaribu kuwasilisha ile ripoti yao. Kwa hivyo wakati wanafanya wanakuwa na yule mdahalo ama wanakuwa na kikao kile, ni muhimu sana kamati ile iweze kuangalia wakati, kwa sababu wasaa ndio adui na wasaa pia haumsubiri hata mfalme. Kwa hivyo walipoamua, waliposema ya kwamba wanamkataza aende Mheshimiwa Marianne Kitany aendelee na hoja yake, ni kumaanisha walikuwa kidogo wanakimbiza wakati.
Lakini ilikuwa ni haki yake pia kusikizwa.
Na unajua hii haki kuna kitu wa Mombo wanasema lazima kukuwe na ile balancing, yani lazima kuwe na ile mizani. Usijaribu kupea mtu haki yake sana, pia ukaweza tuseme kwa mfano kama wangempatia wakati alafu ile ripoti basi ije baadaye. Na hii ni jopo ambalo liliundwa tarehe 10 na tarehe 2 mwezi huu, mwezi wa Mei. Kwa hivyo tuseme kwa mfano wangekuja watupatie ripoti yao wakati hiyo siku 10 ambazo ziko pale katika katiba zikiwa zimepita, inamaanisha kisheria ya kwamba ile ripoti itakuwa gushi, itakuwa haiambatani na sheria. Kwa hivyo ile ripoti itabidi itupiliwe mbali. Naam.
Lakini tutasubiri kwa sababu ameelezwa na spika kwamba atapewa muda wake pale bungeni kujieleza.
Naam.
Tutasubiri kile ambacho kitafanyika. Lingine ambalo limejitokeza ni kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa Tigania West, John Mutunga, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo bungeni, ambaye amemkosoa mwasilishaji wa hoja hii, Bwana Jack, mbunge wa Bumula, akisema kwamba aliharakisha kupeleka mswada wenyewe bungeni kwa sababu kamati yenyewe bado inaendelea na vikao vyake katika kuchunguza tuhuma dhidi ya Mithika Linturi. Kwa nini alikuwa na ile haraka ya kupeleka ripoti bila ya kusubiri ripoti yao ya uchunguzi wa sakata inayomkabili Mithika Linturi. Je, kwamba bunge limeamua vile limeamua leo, japo kuna wale ambao wamepinga, inazuia ile kamati ya kilimo ya seneti, kamati ya kilimo ya bunge kuendeleza uchunguzi wao? Je, kile ambacho wanakifanya kimepitwa na wakati au bado ni shughuli ambayo bado inaweza kuendelea?
Naam, kwa mtazamo wangu na nafikiri juma lililopita niliweza basi kugusia kidogo. Niliweza kufafanua na nikajaribu kueleza ya kwamba huyu kiongozi Mheshimiwa Mithika Linturi ni mojawapo wa viongozi ambao wanatuhudumia kama Wakenya walioteuliwa na Mheshimiwa Rais, na watu ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, ukilinganisha pia na wale watu ambao wamechaguliwa kuwahudumia wananchi, kuna njia kadhaa zilizoko pale katika sheria ili kuweza kuwang'atua mamlakani. Mwanzo ni ile rais mwenyewe. Rais anaweza amua kwa kauli yake, kwa mapenzi yake, aonelea kwamba wewe imefika mahali ya kwamba haufanyi kazi. Umesikia hapo awali rais akiteta akisema kuna mawaziri hawajui mambo yanavyoendelea katika idara zao za uwaziri. Kwa hivyo rais kwa uamuzi wake anaweza amua kumng'atua mtu mamlakani. Pili, yule mtu yule waziri Kwa sababu moja ama nyingine. Unakumbuka Mheshimiwa Waiguru kabla aende kung'ang'ania kiti kile cha ugavana cha kule Kirinyaga, aliweza kujiuzulu katika uwaziri, akasema ya kwamba yeye anataka kwenda kufanya kupasuu vitu zinasema personal interest. Anataka kwenda kujiangalia tu, aende akafanya zile walikuwa wanaziita lighter duties.
Lighter duties.
Kwa hivyo hiyo ni njia moja iko pale katika katiba ya mtu kuondolewa. Hii ilikuwa njia ingine ya tatu ambayo iko pale katika katiba ambaye haijawahi tumika hapo awali. Ilikuwa mojawapo. Hii ni jambo ambalo litaenda katika historia ya Jamhuri ya Kenya, ya kwamba kulikuwa na wakati Mheshimiwa wa Bunyula alienda akawasilisha hoja, alikuwa anataka kumng'atua waziri mmoja pale katika uwaziri ama katika uongozi. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu hamna baya ambalo huyu mheshimiwa wa Bunyula alifanya.
Bumula.
Bumula alifanya, sionelei kuna ubaya wote. Ikumbukwe ya kwamba katiba imewatwika wabunge wetu wote. Kila mmoja wa wabunge wale ambao tuko nao katika bunge wana jukumu kikatiba kuchukua ama kuwasilisha hoja katika bunge, na hoja ile lazima ipate upato wa watu robo ya wale wabunge wako pale, ili iweze kufungua basi mlango, basi kamati ama jopo likaundwa ili kuweza kumchunguza. Kwa hivyo ni kumaanisha ukizingatia zile taratibu ambazo zimewekwa pale katika katiba, ni kumaanisha ya kwamba hoja ile ingawaje imeanguka, haikuwa hoja tu hafifu ama haikuwa hoja ambayo haina msingi. Ni kwa sababu ilipata support, ilipata upato, ilipata watu ambao walishabikia wabunge robo ya wale ambao tuko nao pale katika bunge. Kwa hivyo si hoja tu bure. Tuseme baadaye kuna mambo ambayo yametendeka ikasemekana ile pengine ushahidi ambao unafaa uwasilishwe pale haujaletwa, ndiposa ikaweza kuanguka. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naonelea kwamba hamna jambo ambalo pengine linafunga mikono na jopo lile liloundwa la kando la kujaribu kuchunguza sakata hii ya mambo ya fertilizer gushi. Hamna lilofunga mkono. Ni kumaanisha lile jopo bado liko na nguvu kisheria kuendelea na uchunguzi wake na kuja na ripoti. Rais akiamua baadaye ya kwamba ameshawishika na ripoti ile, ni kumaanisha anaweza mng'atua bado huyu waziri kutoka mamlaka. Ni kumaanisha pengine uchunguzi ukija, kuna pengine kuna ukiukaji wa sheria ambao unaonekana pale, na basi kutakuwa basi na uwezekano basi ya kualika DCI waweze basi kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Mithika Linturi.
Na unapotaja DCI kuna uchunguzi bado unaendelea upande wa asasi za kiusalama sasa.
Ataweza kuchukuliwa bado. Naam, naam. Naam.
Bado uchunguzi wenyewe unaweza kuendelea hata baada ya bunge. Unajua wengi wanajua kwamba bunge ndio inaotunga sheria, ndio inayotuelekeza.
Naam.
Haimaanishi kwamba kuna mwingiliano wowote na uchunguzi ambao unatekelezwa na asasi nyingine. Bado ule uchunguzi utaendelea kama ilivyokuwa.
Kweli unajua kesi zinapowasilishwa, haswa ukizingatia kesi hii ilipowasilishwa katika jopo hili, uzito wa kuiangalia kwa kimombo unasema the standard of proof ile iko chini kidogo. Iko chini kidogo kulingana na ile pengine ile standard wale wachunguzi wetu wa DCI wanafaa kuiangalia. Kwa hivyo ushawishi wa kesi kufanikiwa ama kufaulu katika mahakama ya pengine ya jinaa na pengine mahakama hii ingine ama jopo kama lile, uzito wa kesi ni tofauti sana. Kwa hivyo kunaweza kuwa na ushawishi tofauti pande hii na ushawishi pande hii ingine uanguke.
Na nakumbuka wale ambao wamewasilisha hoja zao wanasema kwamba wao ni wanamtetea mwananchi, na ndio sababu wanatoa wito kwa rais kuweza kumng'atua.
Naam.
Wengi wakasema pale, tumeona haswa viongozi kutoka upinzani nisema kura ilipopigwa ikaonekana kwamba wabunge 149 wanataka aondoke, angejiuzulu wakati huu, lakini kwa sababu hakujiuzulu, ile kamati imemnusuru. Sasa hivi wanategemea ama wanatarajia rais ndio aweze kuwatetea wananchi. Mmoja hapa anasema ni Millicent kutoka Shanzu. Maoni yangu kulingana na kile nimeshuhudia kwa hii kashfa ya mbolea gushi, naona ni kama hata baada hata hii proposed budget Wakenya hata waseme nini itapitishwa. Mwananchi ana chake. Sauti ya mwananchi inawasilishwa vipi wakati kama huu? Ndio Wabunge wamechaguliwa na mwananchi, tunatarajia wao ndio wanawasilisha sauti yake, lakini mwananchi anaweza kufanya chochote katika masuala kama haya, kwa sababu wanasema yeye ndiye anayeumia, yeye ndiye anatumia ile mbolea, yeye ndiye amelaghaiwa na kadhalika, ana chake ama hata yeye akate tamaa.
Zubeida, ukizingatia pengine matumaini tuliyokuwa nayo wakati tunapitisha katiba tulionayo ni ya kwamba viongozi wote wale wamechaguliwa kwa kupitia pengine debe, viongozi wale ambao wameteuliwa kama huyu Mheshimiwa Mithika Linturi, ile imani tuliyokuwa nayo ama pengine makataa tuliyoweka katika katiba yetu ni kwamba mwanzo mawaziri wanafaa kufanya kazi yake kwa uaminifu wa wananchi. Ukizingatia kipengele cha kwanza cha katiba, zile nyadhifa zote ambazo tumetwika wabunge, tumetwika idara ya mahakama, tumetwika pengine idara pengine ya serikali ile ukipenda pengine executive, zile ni idara ambazo zimetwikwa ili kuweza kuwakilisha matakwa ya mwananchi. Ni kusema ile sovereignty of the people imepatiwa watu hawa ili uweze kuifanya kwa niaba yetu. Kwa hivyo mambo yote ambayo pengine wabunge wanafanya, nia ya hapo awali ilikuwa waweze kuifanya kwa manufaa na kwa minajili ya mwananchi wa kawaida. Lakini mambo tunavyozingatia siku baada ya nyingine, kuna ile kupoteza kwa imani. Wananchi wamepoteza imani kwa viongozi wao, na ndiposa huyo mtazamaji wetu akiwa pale Shanzu anapatwa kidogo na ati anapatwa na wasiwasi, kwa sababu yeye hana imani watu hawa ambao wanaita viongozi wake walioteuliwa na pengine watu ambao waliwachagua wanatekeleza mambo kulingana pengine na mapenzi yao, na ndiposa wapende wasipende, mwananchi anahisi ya kwamba mapenzi yake hayatiliwi maanani.
Na labda ningependa pia watazamaji wetu watuambie kama wabunge wao wamewakilisha sauti yao. Je, mbunge wako amekuwakilisha katika hoja iliyokuwa ikiendelea? Kwa sababu imekuwa hadharani, kila mmoja ameshuhudia. Je, wewe binafsi umeridhika na mbunge wako?
Naam, naam.
Umeridhika kwanza na ule uamuzi wa ile kamati, na umeridhika na vile ambavyo mbunge wako amekuwakilisha, kwa sababu yeye ndiye anapaza sauti yako. Je, amekuwakilisha inavyostahili? Kwa lile swala ambalo umezungumza kuhusu viongozi ambao tunawachagua, wale ambao wanapewa nafasi hizi kutuwakilisha.
Naam.
Mmoja anasema ni Koech Ronald kutoka Kabarnet. Sio sababu ya Mheshimiwa Linturi. Cereal Board ingekagua mbolea kabla haijaingia kwa ama zile cereal kule NCPB. Turudi kwa sheria, turudi kwa katiba.
Naam.
Jukumu la waziri haswa ni gani? Kwa sababu huyu anasema hatuwezi kumlaumu kwa kitu ambacho labda Cereal Board haikufanya ama mtu fulani hakufanya.
Naam.
Jukumu lake ni gani anapoteuliwa kuwa waziri?
Na mara kabla nijibu swali hilo, umeuliza watazamaji waweze kueleza wabunge wao walifanya nini. Haswa nikizingatia, nimejaribu kuangalia, nimeona jopo lile ambalo lilikuwa limeamua hivyo, watu 7 wamesema asing'atuliwe, watu 3 wakasema ng'atuliwe, na kuna mmoja nadhani ameweza
Wanne ndio. Saba waliunga, wanne wakapinga.
naam. Kwa hivyo wale viongozi ambao ni watu tunajua, ni vizuri sana watu wakiwa katika sehemu mbalimbali za Kenya, kwa sababu wale walioamua wakasema pengine asing'atuliwe pale, ni vizuri watu wao wale ambao wanawakilishwa na watu wale waweze kujiuliza mbona hivi? Ama pengine wale ambao walipitisha wakasema ang'atuliwe, ni vizuri pia wananchi waweze kuelewa mbona wakaja wakakuja wakaamua walivyoamua. Kwa hivyo umeuliza jukumu la waziri.
Jukumu la waziri.
Na waziri tuseme ni mkono wa Mheshimiwa Rais ili kuweza kufanikisha zile pendekezo ama manifesto aliyotoa katika Jamhuri ya Kenya. Wale mawaziri wako pale ili kuweza kumsaidia kufanikisha mambo mengi ambayo ameahidi wa Kenya. Na ndiposa ukizingatia ile katiba yetu haswa, unarudi bado kipengele cha 152, wale mawaziri wana majukumu tofauti, majukumu ya kumsaidia afanikishe malengo yake kama rais wa Kenya. Ukizingatia huyu Mheshimiwa Mithika Linturi ana majukumu ya kufanikisha hii lengo. Unasikia mambo ya food basket, yani ukuzi ama ukuzaji wa chakula katika Jamhuri ya Kenya. Yeye ako pale ili kuweza kufanikisha na mambo mengi waelewa. Pia ana majukumu pia Wale aweze kutusaidia ikikuja ni mambo ya kilimo, na kilimo kimegawanishwa katika vitengo tofauti tofauti. Kwa hivyo ni jukumu lake kuhakikisha ya kwamba kwa niaba ya rais na haswa kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba mambo yote ambayo yanahusu kilimo, mambo yote ambayo yanahusu pengine upanzi wa chakula, mambo na wanyama ambao tunawategemea katika kilimo, ni mambo haya yanafaa yafanikiwe. Na ndiposa yule mheshimiwa aliyependekeza lile pendekezo la kutaka kumng'atua pale katika uongozi wake, ukizingatia kwa